Nitauza kwa shilingi 70,000 tu. Nia na madhumuni mkajaribu kuwa na matoleo mapya. Pia bila kuwatupa, nina hii chupa. Hii chupa inaingia vikombe 12. Vikombe 12 hivi, hata kama sukari utaka kidogo, inao uwezo wa kujiround hii chupa yenyewe, ikajitengeneza mfano wa mua, ikatoa off pliffin, ile off pliffin of template ikatoa povu dogo jepesi misidi ya chai kukolea sukari. Hata kama una ugonjwa wa kisukari, Chanring, Fan Listening na Bruce Lee, yote itakuwa tik tik, manake itakuwa ina sheki ndani ya chupa, itakuwa imepoza. Hata kama patakuwa kuna mgonjwa anataka kufa, ukimpa chupa hii kwenye uji huu hawezi kufa tena. Hata kama kuna mtoto mdogo anataka kuacha zio, baba anataka kuruka ukuta, ukimwekea hii mtoto avunjiki vunjiki miguu wala hatelezi telezi kwa mbali, kwa sababu chupa yenyewe inauzwa kulinda, ina madini joto, ina madini calcium, ina calcium, ina calcium, hata madini ya soda humu ndani yanapatikana. Unaweza ukakata mwaka mzima, hii chupa haipozi chai. Inaitwa tea bag Felation. Nimesemaje? Tea bag Felation.
Sasa binafsi sina uhakika na faida za chupa ambazo zinaelezwa na maneno 10, lakini kitu ambacho na uhakika ni kwamba watu watanunua kwa spidi hiyo, kwa utaalamu huo wa kuzungumzia na kuuza product zake, ni lazima watu watanunua. Sasa unajua kitu gani? Ngoja nikwambie kitu ambacho kitakushangaza sana. Wasomi, watu ambao wanadhani wao ni smart sana, watu ambao wanadhani wao wana akili nyingi, huwa wanaogopa kuuza. Wanaona kuuza ni kitu cha hali ya chini, wanaona kuuza ni jambo la aibu, wanaona kuuza ni kuonekana wanapenda pesa. Lakini wanajiuliza, mtu anaogopa kuuza ujuzi wake mwenyewe ama kitu alichokisomea, lakini huyo huyo mtu yuko tayari kwenda kuajiriwa ili alipwe mshahara. Sio kama wanamuelewa vizuri. Yaani kutengeneza kozi yake mwenyewe akaiuze, anaona kama ataonekana anapenda pesa. Kutengeneza kitabu akakiuze, ataonekana kama anapenda pesa. Lakini huyo huyo mtu kila siku asubuhi saa 2 anarudi usiku, ameenda kufanya kwa bosi wake ili alipwe mshahara mwisho wa mwezi. Sasa ni muda wa kuamka. Uwe ni mfanyakazi, uwe ni graduate, network marketer ama mtu yote ambaye unataka kuingia kwenye biashara ya utaalamu. Biashara ya utaalamu inakusaidia wewe kuweza kubadili ujuzi wako, kipaji chako, uzoefu ama chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kukifanya kwa uwezo wa juu. Tutakusaidia kukibadilisha kuwa bidhaa ya thamani na kuweza kuitransform, na mwisho wa siku uweze kuziuza, kubadilisha maisha ya watu na kubadilisha maisha yako. Manake tuna kukitoa kitu akilini, kukileta kwenye uhalisia na kuweza kukiuza kikamilifu. Productizing your mind. Niandikie neno mgodi hapo chini, nami nitakuonyesha namna sahihi ya wewe kuweza kutumia akili yako kuweza kuingiza kipato.